Uliye katika mbingu za uzima, tunakuwa mbele za macho yako Bwana Yesu, tunaanguka mbele yako kwamba turehemu, tutakase makosa yetu, yale yote ambayo tumeyatenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Utuoshe kwa damu yako, tutakase, ili kwamba tupate kupata kibali mbele za macho yako. Yesu, tuhurumie katika hali ya unyonge, udhaifu wetu wa mwili na roho, ili kwamba tupate kupendeza kwa wakati wa mchana. Yesu, tunategemea kwako Bwana. Oh, tuonee huruma kwa wakati huu wa jioni, ili kwamba ulete rehema yako nzito katika maisha yetu. Oh Yesu Kristo, tuko Baba mbele yako Bwana, tunahitaji uanze pamoja nasi, bali kutusamehe na kutuosha makosa yetu. Sisi sote tumeanguka na tumekosa na kupungukiwa na utukufu wako Bwana. Turehemu na ututakase katika mambo yote, kwa jina la Yesu Kristo. Asante sababu utatuhurumia na utakuwa pamoja nasi na kutuhurumia katika mambo yote, kwa jina lako Yesu Kristo. Asante Yesu kwa utatuhurumia kwa damu yako ambayo umekuja kumwagika Golgotha kwa ajili yetu. Utuoshe Bwana, osha baba na mama, watoto wetu, sisi sote tunaanguka mbele yako, maana tumeoza na kupungukiwa na utukufu wako. Utuoshe kwa damu yako ili kwamba tupate kukupendeza kwa mchana wa leo katika ibada hii, kwa uweza wa jina lako Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Tukae.
You can sit now.
Tunayo furaha ya kuwepo nyumbani mwa Mungu
We are very happy to be into the house of the Lord and in this particular time of period.
kwa mchana huu wa leo, na kwa hiyo tutakwenda kukaribishana,
So we're going to welcome each other
maana tumeona tunakuwa na wageni wengi
because we see that we've been having so many guests today
ambao wametutembelea.
who've came to visit us.
Mara ya kwanza tunasema karibu kwa mtumishi, anaweza kusimama.
First of all, I'm going to welcome the man of God to stand up. Thank you very much.
Labda anaweza akajieleza ili watu wengine wapate kumjua.
You actually need to introduce yourself so that most of us should know you well.
Habari.
Habari hiyo.
Mine habari. My name's Hugh.
Jina yake ni Hugh.
I was born in Zimbabwe
Alizaliwa Zimbabwe
and I lived there till I was 20.
na ameishi kule mpaka alipofikisha miaka 20.
And I've been in England now for 22 years.
Na kwa sasa ameishi Uingereza kwa miaka 22.
And I've got a wife and 3 children.
Ana mke na ana watoto watatu.
If you ask me, I'll show you the photos.
Na mkimuuliza atawaonyesha picha tu.
This is my third time being here.
Hiyo inamaanisha kwamba ni mara yake ya tatu kuja hapa.
And it's good to see some new faces
Na ninaona pia sura, nyuso mbalimbali zenye kuwa za mpya
and some we met last time.
na wengine ambao tuliwaona kwa ile wakati nilipokuja.
Thank you for having me.
Asanteni sana kwa kunipokea.
Tunakuwa na wengine wengi,
We still have some more.
wote kwa pamoja wanaweza wakasimama.
All of you should just stand up. If no, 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 no. The others, you can just stand up and let's see you.
Labda kila mmoja wetu atasema jina lake tu.
Everyone is going to mention the name. Introduce yourself in names.
My name is Michaela, and I'm from State in England.
Jina lake ni Michaela, mmesikia, na anatokea, where are you from? US. Anatokea Amerika, lakini sasa hivi anaishi Uingereza na ni Mwingereza.
Hi, my name's Nat, and I'm from Southampton, England.
Jina yake ni hiyo aliyoisema na kumaanisha kwamba anatokea kwenye kusini kwa Uingereza.
Hello, my name's James. I'm from a town called St. Neots in England.
Yeye pia anatokea huko huko Uingereza, lakini kwenye mji ambao umetaja huo, mkienda tembea mtapajua.
You can go.
Yeye naye ni Michelle jina lake, pia anatokea kusini kwa Uingereza.
Hi, I'm Zach. I'm from Southampton in England.
Yeye pia ni Zaki, Na anatokea Southampton, England.
I'm Hannah. I'm from America, and I'm currently doing a year in England.
Yeye ni Hannah lakini anatokea Amerika. Kwa sasa anasomea kwa mwaka mmoja Uingereza.
Hello, I'm Jules and I'm from London in England.
Anaitwa Jules, yeye anatokea makao makuu kabisa London, Uingereza.
Hi, I'm Jess, and I'm from Yorkshire in England.
Yeye ndo hivyo hivyo naye jina hiyo ndogo lakini anatokea Uingereza pia.
Hi, I'm Josh, soon to be from Scotland.
Yeye pia anaitwa Josh na anatokea huko huko kwenye mmesikia.
Hi, I'm Milosh. I'm from Serbia.
Anaitwa Milosh lakini anatokea Serbia.
Tunakuwa na wengine wawili ambao wako kule nyuma.
We still have some two others at the back.
Nao wanaweza kujieleza.
I think it's good that they introduce themselves.
Hi, I'm Jane and I'm from Suffolk in England.
Yeye ni Jenny na anatokea kusini kwa Uingereza.
And I am Jeff. I am Jane's husband. I'm from England, and it is such a privilege for me, for us to be here today.
Yeye ni James na ni mmewe wa huyo mama, na pia wanatokea pamoja, na ni jambo muhimu sana kuonekana kwamba wamekuja kushiriki nasi pamoja siku ya leo.
Kunakuwa mwingine hapa ambaye anakunywa kahawa.
We still have some more, we still have some more.
I'm Jonathan from Sweden.
Anaitwa Jonathan kutokea hapa hapa kwetu.
Asante sana.
Yeah.
Kwa hiyo tutawakaribisha kwa pamoja.
So we are going to welcome these people till summer's together.
Tutahesabu kama kawaida yetu.
We are going to count
1, 2, 3.
1, 2, 3. According to us, we count 1, 2, 3, and they have a song they're going to sing.
Seme karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi.
Welcome, brothers and sisters, and God should bless you together with us.
Tuwasalimu 1, 2, 3. Jambo wandugu, amani.
Hi, brothers and sisters, and may the peace of the Lord be with you.
Asante. Tuwapigie mikono, tuwapigie mikono.
All right, you might clap your hands. Clapping, clapping.
Asante sana.
Thank you very much.
Tunayo furaha nyingi ya kuona wapendwa
We are very happy to see that our brothers and sisters
sisi sote pamoja katika nyumba ya Mungu.
are here together in the house of the Lord.
Kama kunakuwa na mwingine labda ambaye hatukumfikiria,
If there is anyone else we didn't reach to,
ambaye ni mara yake ya kwanza kushiriki pamoja nasi,
who it is his first time or her first time to be with us today,
anaweza kusimama vile vile.
he should or she should stand up.
Hakuna.
There isn't, I think.
Mara moja tunaingia katika kipindi cha kuleta shukurani au shuhuda,
This time is Thanksgiving time
labda kwa yale makuu ambayo Mungu amekwenda kukutendea.
for whatever astonishing that God has done to you.
Unaweza kusimama na kushukuru Mungu.
We are going to ask that you come forward and praise the God.
Umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Na kama hakuna, tutakwenda kuombea wale ambao wanakuwa wadhaifu wa miili
If there is no one to give thanks, so we are going to pray to those who are sick
ili kwamba Mungu awaguse.
so that God should touch them.
Tunamwalika Mtumishi Rulangira asimame na kuwaombea.
We welcome the servant Rulangira to come and pray for them.
Baba Mungu, tunakuita katika jina lako litukufu.
Our Lord Father, we call you in your holy name.
Tunaenda kuleta Baba wa amani sauti yetu kwako.
We came and bring our voices to you, God.
Kuna wale ambao wanapata madhaifu ya miili yao
There are those who are not feeling well in their bodies,
na wale vile vile wanapata madhaifu kwa mioyo yao.
and those that are not feeling well in their hearts.
Tunaomba uende kuwakuta kwa siku hii ya leo Baba yetu.
We ask you, Lord, to meet them today, our Father.
Amani yako ya mbinguni
Your peace of heaven
iende kuwashukia, iwe pamoja na wao.
should come unto them to be together with them.
Wale ambao wanadhoofika kwa ajili ya magonjwa,
Those who are sick with sicknesses,
tunaenda kuyaharibu yale magonjwa katika jina lako litukufu.
we come and break all that sicknesses in the name of your only.
Wale wamefungwa na shughuli mbalimbali za maisha,
All those who are being attacked with a lot of things in their lives,
tunasema uende kuwafungulia ili nao wapate kukusifu kwa muda mwingine Baba yetu.
we ask that you open them so that they should come and praise your name at another time.
Na wale wanaofungwa kwa ajili ya dhambi,
And those that are being blocked because of sins,
uende kuwafungua katika neema yako
we ask you to give them free peace of mind,
na waone msalaba wako
and that they should see your cross,
na wafike kwa kusikia neno lako kwa mahali pale popote panapotajwa jina lako.
and they should reach to see your name anywhere, any place that your name has been mentioned.
Amani yako ya mbinguni iende kuwa pamoja na wale wote ambao wanadhoofika
Your peace of heaven should be together with everyone who is not feeling all right in the spirit and in the body,
kwa roho na kwa mwili, na waendelee kutaja jina lako
and they should continue mentioning your name in the mighty name of Jesus Christ.
katika jina lako litukufu Baba yetu. Na sisi tunakuwa humu, shusha Roho wako wa mbinguni
And we are here. We ask your Holy Spirit to come here
akuwe pamoja nasi kwa kuanza na kwa kumaliza.
so that it should be with us in the beginning till the end.
Amen.
Amen.
Leo tutamchezea Mungu sana
Today we are going to dance a lot because we are in the presence of the Lord.
sababu tuko mbele za Mungu. Tutakwenda kukaribisha waimbaji wetu kutuletea nyimbo mbili
So we are going to ask our singers to come up forward,
na wataunganisha kwenye sifa na maabudu.
and after they sing their choir songs, they are going to continue with the praise and worship songs.
Asante, karibu kwa waimbaji wetu.
Thank you very much. You are welcome. Let's give them a round of applause.
Bwana Yesu asifiwe. Nafika muda mzuri sasa. Unafika muda mzuri wa kusema tumwabudu Mungu na tumsifu. Kwa hiyo tusimame
It's quite a good time for us to praise and worship God, so we should stand up.
kwa ajili ya kumchezea Bwana na kumwimbia.
Because we want to dance for the Lord and then sing for the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kabla ya kuanza kuimba, tufanye kwanza training.
Before we start singing, we need a training.
Haleluya.
We need to train the people.
Bwana Yesu asifiwe. Aha, tutaenda sote.
What we are going to do,
Inua, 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 inua.
you see? Uh-huh.
Aha. Hiyo ni hatua ya kwanza.
That's the first step.
Tutaenda hatua ya pili ambayo ni bariki.
We are going to the second step, which is bless with
Na hatua ya pili tutabariki na mikono miwili.
When it's blessing time, we go with two hands.
Ambao tunaenda bariki, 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 bariki.
Uh-huh. You see?
Kisha hapo tutakwenda kuwa wawili wawili.
From there, we are going to be in pairs, 2, 2.
Tutakwenda kuwa wawili wawili.
In pairs, 2, 2.
Kisha kuna wimbo ambao unaimba yekelekele.
There is a song that we sing, Yekelekele.
Sasa tunapoimba yekelekele itakubidi uzunguruke hivi, kisha upige mwenzako ambao uko naye hivi.
When we are singing Yekelekele, it will be you turn around like this, and then you come and shake your friend like this.
Sawa, tunaenda yekelekele, tabu wa moyo. Twende 1 2 3.
So 1, 2, 3.
Yekelekele, tabu wa moyo.
You see that?
Nadhani mnaanza kupata. Kwa hiyo tunaanza.
I think now we are getting each other.
Tuanze na Bwana Yesu, na Bwana Yesu twakusifu, wewe kweli wastahili sifa.
We start with something. Yeah.
Tunarudilia Bwana Yesu twakusifu, wewe kweli wastahili sifa.
Keep on following him.
Sawa, tunaanza makofi, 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 makofi. Twende. Bwana Yesu twakusifu, wewe kweli wastahili sifa. Sifu wewe. Oh, Bwana Yesu twakusifu, wewe kweli wastahili sifa. Twakusifu wewe. Oh, Bwana Yesu twakusifu, wewe kweli wastahili sifa. Sifu. Oh, Baba yetu twakusifu, wewe kweli wastahili sifa. Sifu. Oh, Bwana Yesu twakusifu, wewe kweli wastahili sifa. Twakusifu, kweli wastahili. Oh, Bwana Yesu twakusifu, wewe kweli wastahili sifa. Baba, oh Bwana Yesu twakusifu,
Aliye kama na wewe, unastahili sifa Bwana, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuabudiwa.
We know there is no one like you. You are worthy praise. You are worthy worship. You are worthy to be praised. You are worthy to be worshipped.
Wa kuabudiwa Bwana, wa kuheshimiwa Bwana ni wewe Mungu, wa kupewa sifa
And by the time we worship you, when we worship you, it's only you, God. The one who is supposed to have all this, the one who is worthy of the praise, is only you, God.
na utukufu ni wewe Bwana. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili, wastahili heshima zote. Hakuna, hakuna Baba, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Tunachukua beti ya pili na ndio beti ya mwisho,
We're taking the other round, which is the last round,
ili tupate kuingia katika hatua ya msifu
so that we need to be in the glory of the Lord.
Tunaenda sote kwa pamoja. Umesema wewe,
We go together, all together in this line.
umesema Baba, umesema wewe, jina lako liko niliko, niwe Mungu, unafanya mambo, unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Ukisema ndio, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Na wewe unatupandisha, wewe unatupa kushindana zaidi ya kushinda. Unatupandisha Bwana, unatupandisha utukufu hadi utukufu. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe. Piga makofi na vigelegele.
Clap, clap for the Lord, clap for the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu wetu anastahili kuabudiwa.
Our God is worthy of the praise.
Tunafurahi sana
We thank you very much.
kuwepo nyumbani mwa Mungu siku zote za maisha yetu.
We are glad to be in the house of the Lord for our last life.
Kwa hiyo tunaenda kukaribisha mtumishi wa Mungu
This particular time, we welcome
ambaye ataenda kufundisha neno la Mungu.
the minister of today who is going to save us today with the word of God.
Tunasema karibu.
We say, you're welcome. Oya, mpigeni makofi.
Thank you.
To my soul.
Ni nzuri sana kwa ajili ya nafsi yangu.
Ni vizuri kuwa hapa.
Ni vizuri sana kuwa mahali hapa, it's so good to be here.
It's good for my joy.
Ni vizuri sana kwa nafsi yangu, kwa furaha yangu.
It's not good for my breath.
Bali sio vizuri, sio nzuri kwa ajili ya pumzi yangu.
So thank you for welcoming me.
Asante sana kwa kunikaribisha.
And I know I speak for my friends as well
Na pia ninakwenda kuchukua kibali hichi kwa ajili ya kuzungumza kwa ajili ya marafiki zangu,
to say it is a privilege
kusema ya kwamba kwetu imekuwa kama vile kibali au neema
to be with the people who have a very different story
ili tupate kuwa kati miongoni mwa watu ambao wanazo hadithi au habari tofauti tofauti za maisha yao kwa wengi wetu.
to many of ours. And yet you find joy in God.
Ijapo yote mlioyapitia, bali mnaendelea kuwa na furaha katika Bwana.
It teaches me that God is not just for me,
Hiyo inanifundisha ya kwamba Mungu sio tu kwa ajili yangu mimi,
or if my life is comfortable or easy or abundant,
au Mungu sio tu wakati maisha yako mazuri, au maisha yanakuwa yana kila kitu kinatembea vizuri. Hapana.
but that He is worthy
Lakini kuna kustahili
and meets with us
na kukutanana pamoja nasi,
regardless of our story.
ijapo hadithi za maisha yetu zinaweza zikasemaje.
I met some of you yesterday,
Nilikutanana na baadhi wa wamoja wenu jana,
but it's great to see some others today.
na imekuwa tena furaha kuona wamoja wenu siku ya leo.
I love to dance
Mimi huwa ninapenda kucheza na kushangilia.
and to shout. And so I feel at home here.
Kwa hiyo najisikia kuwa nyumbani ninapokuwa mahali hapa.
It's different in my church.
Inakuwa tofauti na kanisani kwangu.
Just a little bit.
Inakuwa tofauti kidogo.
So let me pray as we come to God's word.
Acha tuombe tunapokuja kwenye neno la Mungu.
Jesus, you are worthy of honor.
Yesu, wewe huko yote unastahili heshima,
You are worthy of praise.
unastahili sifa.
It is never wasted on you.
Kwako hatujawahi kupoteza kamwe.
We thank you for the life that is to come,
Tunakushukuru kwa maisha ambayo yanayokuja,
where this joy will be even more.
kwa sababu furaha hii itakuwa zaidi na zaidi.
Where we'll all be good at dancing.
Tutakuwa sote wazuri katika kucheza,
It will be an overflow
kwa sababu itakuwa kucheza kwa utukufu wako
when we see Jesus fully
tunapokumuona wewe Yesu
and we know him truly.
na tukikujua kwa uhakika.
But we ask that today,
Lakini tunaomba kwa siku ya leo,
as you taught us to pray,
kama jinsi ulivyotuambia tuombe,
let your kingdom come.
acha ufalme wako uje
A taste of that life
na mwonjo wa maisha hayo yajayo yapate kuja mahali hapa siku ya leo, kwa jinsi tuombavyo,
to come here today. Even as we've prayed to heal bodies,
ili magonjwa hayo yapate kwenda kuponywa, kuleta uponyaji.
to bring deliverance. And I pray now to open our eyes, encourage our hearts, strengthen our hands
Na ninaomba Bwana upate kufungua macho yetu, upate kwenda kuhimiza mioyo yetu, upate kwenda kujaza mikono yetu, ili tufanye kazi kwa ajili ya utukufu wa Yesu.
to do the work to the glory of Jesus. Amen.
Amen.
Amen. If you have your Bibles, can you turn to 1 Chronicles 28?
Kama unao Biblia yako, twende katika Mambo ya Nyakati 28.
We'll read from verses 9 to 10.
Tasoma kwanza 9 hadi 10.
Verse 9, as for you, Solomon, my son, know the God of your father and serve him wholeheartedly
9 tunasoma kwa jina la Yesu, inasema ya kwamba
and with a willing mind. Should I just read it all and then you read? 1 Chronicles 28.
Mambo ya Nyakati 28
Verses 9 to 10. Sorry, verses 9 to 10.
ya kwanza.
28.
Mambo ya Nyakati wa kwanza
So I'll read it for our English friends and then maybe you can read it all together. So 28 verses 9 to 10. As for you, Solomon, my son, know the God of your father and serve him wholeheartedly and with a willing mind.
Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mtakatifu na kwa nia ya kumkubali,
For the Lord searches every heart and understands the intention of every thought.
kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira.
If you seek him,
Ukimtafuta
he will be found by you.
ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele.
But if you abandon him, he will reject you forever. Realize now
Jihadhari basi,
that the Lord has chosen you
kwa sababu Bwana amewachagua
to build a house for the sanctuary.
ili mpate kuijenga nyumba itakayokuwa mahali patakatifu.
Be strong and do it.
Uwe hodari ukatende hivyo.
So I want to just share a little bit of the background of this.
Napenda nipate kwenda kugawa nanyi maneno tu machache kuhusu msingi wa neno hili
So King David is writing to his son Solomon
ambaye Mfalme Daudi anamwandikia mwanaye Sulemani
to build the temple,
akimwambia kwa ajili ya kujenga hekalu,
the dwelling place of God with man on earth,
mahali patakapoketi Mungu hapa duniani,
where God meets man
mahali ambapo Mungu atamkuta mwanadamu na mwanadamu atakutanana na Mungu.
and man meets God. When the world looks in and sees
Wakati dunia ulimwengu utazamapo na kuona, watasema wow.
and says, wow. We must remember that David wanted to be the one to build the house.
Tukumbuke ya kwamba Daudi alitamani ya kwamba awe yeye ajenge hii hekalu.
It was a good thing in his heart.
Ilikuwa jambo nzuri katika moyo wake.
He wanted to honor God
Alipenda muheshimu Mungu ili apate kujenga hekalu.
and build the temple. Now, for us, since Jesus has come,
Lakini kwetu sisi Yesu amekuja
the house of God is no longer a building.
na nyumba ya Mungu, hekalu ya Mungu sio tena nyumba au jengo.
And Jesus, God doesn't dwell in one place.
Na hivyo Yesu haketi tena nafasi moja, hapana.
The Bible tells us each one of us
Eti Biblia inatuambia kwamba kila mmoja wetu ni jiwe lililo hai.
is a living stone. And it would be true to say that the church
Na tutakuwa tumesema ukweli tunaposema kanisa ndiyo hekalu ya Mungu, ndiyo hekalu ya kiroho ya Mungu ambako Mungu anaketi.
is the house of God, a spiritual house where God dwells. We are laboring, working
Sisi tunafanya kazi kwa kujenga nyumba au kwa kujenga hekalu, kanisa, ambapo watu watakutanana na Mungu, ambapo watu watamjua na kumuona Mungu,
to build a house, a church, where people meet God, where people encounter Him, where people who know none of the joy that we've tasted today
mahali ambapo watu watakwenda kuonja furaha kama hii ambayo tumeonja siku ya leo,
come to taste and see that the Lord is good.
ili watu wapate kuja kuonja na kuona utamu wa Yesu.
Do you remember the time before you knew Jesus?
Je, unakumbuka wakati kabla haujamjua Yesu?
For some of us, it's very real.
Wamoja wetu ilikuwa wakati mgumu sana.
It was despair and sickness,
Ulikuwa wakati wa magonjwa, wa maumivu.
sadness. Life had no meaning.
Maisha yalikuwa hayana maana kwa wakati ule.
And God rescued us.
Lakini Mungu akatukomboa.
For many of us, we have grown up with families knowing Jesus.
Kwa wengine wetu yawezekana tumekomaa katika mafamilia ambazo wazazi wanamjua Kristo.
It's a privilege.
Kwa hiyo ile ni neema.
But there are millions
Lakini kuna milioni na milioni ya watu
who think their lives are okay,
ambao wanafikiria kwamba maisha yao yako sahihi,
but they've never tasted and seen the Lord.
ijapo wao hawajawahi kuonja na kuona utamu wa Bwana.
And so we come together to enjoy God
Kwa hiyo huwa tunakuja pamoja kwa ajili ya kumwabudu Mungu na pia kushirikiana kwa mmoja na mwingine.
and enjoy each other, but also, and through that, to make Jesus known,
Pia na kwa kupitia huo ushirika tunaenda kumfanya Yesu ajulikane, ili watu wanapotembea hapo
so that people walking past, thinking they live in a comfortable hotel,
ambao wanaofikiria kwamba wako kwenye hoteli nzuri hapa,
they sense something
wanasikia kitu fulani, alafu wanasikia njaa ya kusema wachungulie waone.
and they become hungry for more. That might be this hotel,
Wanaweza kuwa kwenye hiyo hoteli au wanaweza kuwa kule unakotumika kazi au kule unakoishi.
or where you work, or where you live. We are the aroma of Christ,
Sisi ni vibarua vya Kristo
the temple of the Holy Spirit.
ambao ndio hekalu ya Roho Mtakatifu.
So I want us to look at these words at the end where David says to Solomon,
Kwa hiyo hata tupate kwenda kutazama maneno haya ambayo Daudi aliyoyanena kwa mwanawe Sulemani.
be strong and do it.
Alimwambia ya kwamba huwe hodari na uyafanye, uyatende.
Do what God has called you to.
Tenda yale ambayo Mungu amekuita kwa ajili ya kutenda.
It's not a mystery.
Sio jambo la ajabu au muujiza.
God might say something specific to you,
Mungu anaweza kuwa amenena jambo fulani tu kwa ajili yako,
but it means wherever you are,
ambayo inamaanisha mahali popote ulipo, chochote ukifanyacho unakifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, upate kuwa hodari katika kulifanya lile.
whatever you're doing, you do it to the glory of God. Be strong and do it. You might seek God for something clear,
Unaweza ukamwona Mungu kwa jambo ambalo liko wazi, lakini kwa wengi wetu
but for most of us, we find ourselves in situations
huwa tunajikuta katika hizo hali
and we trust God is sovereign
na tunamwamini Mungu sana, na tunaamini ya kwamba yeye Mungu anajua kile akifanyacho.
and He knows what He's doing when we don't, and it's confusing.
Wakati tunapokuwa sisi hatujui, inakuwa tunachanganyikiwa.
So what do we do? Wait
Je, sasa wakati tunapokuwa tumechanganyikiwa tunafanyaje?
until we understand?
Tunasubiria ili tuelewe?
No.
Hapana.
What's in front of us, we do to the glory of God,
Bali ni kutazama mbele yetu, tunaifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili watu wengine wapate kutuonja na kutunusa na wapate kumfuata Yesu.
so that other people can smell us and find Jesus. The Bible tells us that God has set out the times and places
Eti Biblia inatuambia kwamba Mungu ameweka kila kitu na majira yake na wakati wake na nafasi yake ili tuishi.
that we live, so that perhaps people
Ili wakati mwingine watu wanaweza kuwa wanapapasa papasa,
would feel their way and find Him.
wanaweza wakapata njia ya kusema wakutanane na Yesu.
Some of us have chosen to be here.
Wamoja wetu wamechagua kuwa mahali hapa,
Others of us, choice has never been an option in our lives.
na wengine wamejikuta pengine hii haikukuwa chaguo lao, walijikuta tu wamefika ghafla tu.
But I tell you, God has chosen you.
Lakini napenda nikuhakikishia kwamba Mungu amekuchagua na amekuweka mahali hapa na lengo, hata siku ya leo, kwa muda kama na huu na kwa ajili ya kesho.
And He has put you here. Even today, for this moment, and for tomorrow. So be strong and do it.
Kwa hiyo upate kuwa hodari katika kuitenda.
But
Lakini
that is the end of what David says to Solomon.
haya ndio yalikuwa sasa mwisho wa maneno aliyoyasema Daudi kwa Sulemani. Lakini
He gives him lots of fuel for the fire.
alimpatia moto mwingi kwa ajili ya alimpatia viwasha moto kwa ajili ya moto wake vizuri.
And that's what I want to do today.
Na hicho ndicho ninachopenda kufanya siku ya leo.
Unpack what David said to his son.
Kama ninakwenda kuvidua kile ambacho Daudi alichokinena kwa mwanawe Sulemani.
At the end, he says, be strong and do it.
Lakini huko mwisho akamwambia ya kwamba huo hodari.
But we need to find the strength.
Tunahitaji kwa kusema huo hodari ni lazima utafute nguvu.
Because it is not just about trying harder.
Kwa sababu kuwa hodari sio tu kujaribu kwa bidii, bali inakuhusu kukunywa sana.
It's about drinking deeper and overflowing.
Na baada ya kukunywa sana, vile ambavyo umekunywa vibubudike.
So I want to share 6 things
Kwa hiyo napenda kwenda kugawa vitu visita ambavyo Daudi alivinena kwa Sulemani, na ninaamini ya kwamba Mungu atakwenda kunena nasi.
David says to Solomon that I believe God would say to us. They are 6 S's in English.
Katika Kiingereza kuna vibarua visita.
I have no idea what they are in Swahili.
Sijui ni kibarua, vibarua sita. Sijui Kiswahili ni nini.
So the first one,
Kibarua cha kwanza au waraka wa kwanza,
David says, as for you, Solomon, my son,
Daudi anasema kwako wewe Sulemani mwanangu,
know the God of your fathers.
umjue Mungu wa baba zako.
Can you say no?
Unasema kumjua.
Kujua.
Kumchua.
Kumjua.
Kumjua.
Kujua.
This is to save.
Hii ni kukomboa.
I have a son.
Ninaye mtoto
He's growing and he likes to eat lots of food.
ambaye yuko na komaa, na huyo mtoto huwa anapenda kula chakula sana.
At dinner time, he eats like this. It just goes.
Tunapokuwa katika wakati wa kula, anakula kama vile msazi, yani haraka haraka sana aisha komboroa.
Anyone else here?
Kuna mwingine mwenyewe anakulaga kama hivyo au ni mimi mwenyewe tu hapa?
I keep telling him to slow down
Huwa ninamwambia ya kwamba mwanangu, pumuza, kula polepole, hapana haraka haraka hivyo.
and taste the food.
Ili unapokula polepole unasikia utamu wa chakula kiingie humu machafu humu, ukisikia utamu, ili upate kukifurahia, ili upate kwenda kukihudumia vizuri, kukitengeneza vizuri mkinwa.
To enjoy it, to savor it, like a good bone steak
Kama vile mfupa mzuri ambao unautafuna bien, ambapo unaendelea kula na kula, unapenda sana vile ule mfupa usiuache.
that you keep eating and keep eating. It tastes good.
Unausikia utamu mpaka unauhakikisha ya kwamba unakuwa mweupe.
The first thing you must do,
Kitu kimoja ambacho unapaswa kufanya,
your greatest efforts
ambao nguvu zako, bidii yako,
are to be given to savoring, enjoying God.
sio kupewa wewe kuwa wa kupewa pewa katika kumwabudu Mungu au kufurahia uungu,
Knowing God here.
bali upate kumjua Mungu. Usimjulie hapa mtumbo.
If you try to work before you know God,
Unapojaribu kutumika kabla haujamjua Mungu vizuri,
it's like trying to work without eating.
inakuwa kama vile kutumika bila kula,
Like work without drinking.
au unakuwa kama vile unatumika bila kunywa.
And this is together,
Na hii ni kwa ajili ya sisi sote, lakini kwako pekee
but you yourself must learn to savor,
lazima ujitahidi kujifunza kuabudu, kutumikia, kuhudumia, kumfurahia Mungu,
enjoy God, so that you can say,
ili upate kusema
I have tasted and seen that the Lord is good.
ya kwamba nimeonja na nimeona ya kwamba Bwana ni mwema.
And then it overflows.
Na pale ndipo itakapobubudika kwa watu wengine.
The Christian life is overflowing.
Maisha ya Kikristo yanakuwa yanabubudika, yanamimilika,
A life of abundance.
maisha ya kutosha.
David was a man after God's own heart.
Daudi alikuwa mtu ambaye alikuwa kwenye moyo wa Mungu.
He did amazing things,
Alifanya mambo ya ajabu,
but we all remember
lakini tunakumbuka ya kwamba yeye alikuwa mtu ambaye alikuwa kwenye moyo wa Mungu.
that he was a man after God's own heart. I would say he could only do those things for God
Ya kwamba nitasema kwamba alikuwa anafanya vile vyote alivyokuwa anavifanya kwa ajili ya Mungu,
because he savored, knew God.
kwa sababu alimjua na alimutumikia Mungu.
The Psalms are an overflow of knowing God.
Kwa hiyo Zaburi inajaa kumiminika kwa uwema na kumtambua Mungu.
Do you know God for yourself?
Je, wewe mwenyewe unamjua Mungu kwa ajili yako mwenyewe?
Younger people who come from Christian families,
Vijana nyinyi ambao mnatoka kwenye familia za Kikristo,
at some point you must know God for yourself.
hatua zingine au kwa hatua kwa nafasi nyingine, ni vizuri umjue Kristo au Yesu kwa ajili yako wewe mwenyewe.
These days with internet,
Masiku haya ambayo kumekuja mtandao,
we can listen to other people worshiping and singing songs,
tunaweza tukapata vibali vya kutekeleza na kusikiliza watu wengine wakimwabudu Mungu na kumsifu,
but we can stop doing it for ourselves.
lakini tukajikuta ya kwamba sisi tunashindwa kupata ule muda wa kumwabudu Mungu na kumsifu, bali tunapata wa kusikiliza.
When was the last time you turned off the playlist
Nataka nikuulize, ni wakati gani ambapo ilikuwa ya mara ya mwisho wewe uliamua kuzimisha ile YouTube au kuzimisha ule mziki unaopigiwa, kisha wewe ukasema kwamba sasa mziki tulia sasa na mimi nimwabudu Mungu, wewe ukaimba sasa pa nafasi ya ule mziki mara yako ya mwisho?
and sang for yourself? You are great at singing,
Nyinyi ni mashujaa katika kuimba,
but it's very easy to just listen to others.
lakini mara mingi inakuwa rahisi sana kwa kutekeleza na kusikiliza watu wengine wakiimba.
See other people worshiping.
Ukiona watu wengine wanaabudu, inakuwa vizuri kuwa miongoni, ndio,
And it's good to be around, but it must never replace you doing it yourself.
lakini lazima ujikaze kupiga hatua ya kusema kesho awe wewe ukifanya ile kazi kwa ajili yako mwenyewe.
Paul wrote this in Philippians.
Paulo aliandika haya katika Wafilipi
But everything that was gained to me,
ya kwamba kila chochote nilichokipewa eti nilikiona kuwa bure kwa sababu ya Kristo.
I considered to be a loss because of Christ. More than that, I consider everything to be a loss
Zaidi ya yote niliona yote kuwa badili,
in view of the surpassing value
ni kwa ajili kuwa ubadili kwa ajili ya heshima ya kutambua na kumjua Kristo Yesu Kristo.
of knowing Christ Jesus my Lord. Because of him, I have suffered the loss of all things,
Kwa sababu yake nimeacha yote na kuteseka yote
so that I may gain Christ.
ili nipate kwenda kufaulu na kushinda kuingia katika ufalme.
Verse 10,
10 mstari wa 10.
my goal
Inasema lengo langu
is to know Christ.
ni kwamba nimjue Kristo.
This is Paul.
Huyu ni Paulo aliyeandika haya katika Wafilipi, alimjua Kristo, lakini lengo lake ilikuwa ni kumjua Kristo.
He did great things. He knew Christ, but his goal was to know Christ. How do we know Christ? We read his word.
Tutajuaje Kristo?
We read his story.
Tunamjua kwa kusoma neno lake, kwa kusoma hadithi zake,
We pray and talk to him.
kwa kuomba na kuzungumza naye.
We ask the Holy Spirit to come and fill our hearts.
Tunaalika, tunaomba Roho Mtakatifu, shuka ndani yetu Baba.
Second one that David says to Solomon
Hatua ya pili, neno la pili ambalo Daudi alilizungumza kwa mwanawe Sulemani, alimwambia hudumia.
is to serve. Can you say serve?
Sema hudumia.
Hudumia.
Verse 9, as for you, Solomon, my son,
Eti kwako Sulemani mwanangu, kenda yo umjue Mungu wa baba yako na humtumikie.
know the God of your father and serve him wholeheartedly with a willing mind.
Umtumikie kwa moyo.
Serving follows from knowing.
Kumtumikia inatoka kumfuata kutoka kwa mahali popote pale.
Young men know this when they fall in love.
Vijana wanapoanza hii mambo ya kukimbizana kimbizana nyuma na mbele hii, wanapoanguka mapenzi wanajua maneno haya vizuri.
When you fall in love,
Unapoanguka mapenzi unakuwa unapata muda wa kumpatia mpenzi wako.
you give time. You pursue someone.
Unakuwa na muda wa kumwachia, wa kuongea naye.
You serve them.
Unakuwa unamhudumia.
We sing a song that says, love so amazing,
Tunaimba wimbo inasema, wimbo ambao unasema upendo wa ajabu, ambao ni upendo wa hatari.
so divine, demands my life.
Kwa hiyo upendo ule unahitaji moyo wako.
You can sing that song two ways.
Unaweza ukauimba wimbo huo kwa njia mbili.
You can picture
Unaweza ukawa na picha ndani yako ambao picha inayosema Bwana anashota kidole
God pointing a finger, demanding your life. I must have it.
akiomba maisha yako na kusema ninahitaji niwe na maisha yako, unapaswa unitumikie.
You must serve me. Or you can sing it the right way.
Au unaweza ukaimba ule wimbo kwa njia nyingine iliyo sahihi ambao unasema upendo ni wa ajabu, ambao ni wa hatari, ambao unaomba,
Love so amazing, so divine. It demands. It's won me.
ambao unanihitaji mimi, ninapaswa nipeleke maisha yangu.
I must give my life. How do you sing that song?
Wimbo huo huwa unauimbaje?
Well, how do you think of God?
Unakuwa unafikiriaje kuhusu Mungu?
He demands my life because he has won my heart.
Anaomba maisha yako kwa sababu amefaulu kushinda na kupata mioyo yetu.
We serve God when we know him.
Tunamtumikia Mungu wakati tunapokuwa tumemjua.
If we don't decide that we will serve God,
Kama hatujaamua ya kwamba tutamtumikia Mungu, ndio kusema tutajikuta kwamba tunajitumikia wenyewe.
then we'll be serving ourselves. And God is a better master.
Na Bwana Mungu ni Bwana mzuri.
This is where it starts.
Hapa ndipo pale kila kitu kinapoanza.
You see, David had it in his heart to build the house for God.
Daudi alikuwa nayo mshauku ya kusema hamjengee Mungu.
But God said, it's not for you.
Lakini Mungu alimwambia Daudi, haiko kwa ajili yako.
But David didn't say,
Kwa hiyo Daudi hakusema
well, I'm not interested anymore. I'm going to keep all my resources for me.
ya kwamba sawa Mungu umeshasema kwamba haiko mimi wa kukujengea, kwa hiyo na mimi navitoka emo na mali yangu na vitu vyangu vyote naenda navyo, sitakupatia tena.
It was my dream, God.
Lakini eti Bwana, ilikuwa ni maono yangu.
But now I don't get to do it.
Kwa hiyo kwa sababu uliniambia kwamba nisivifanye, basi na mimi navisahau, ninabachia wale wenye umechagua.
Forget about it. No, David served God.
Lakini Daudi alimwatumikia Mungu.
So when God said, it's not for you, David,
Wakati Mungu alipomwambia Daudi ya kwamba hili jambo hautalifanya wewe, Daudi akasema ijapo Mungu umeniambia kwamba hili jambo sitalifanya, napaswa tu nikutumikie.
David said, I still serve God. So I give all the resources,
Kwa hiyo akasema nitapeleka mali yangu yote, nitapeleka mawazo yote ya ambayo mimi nilikuwa nayo ili nitumikishe Solomono, ili Solomono aijenge, kwa sababu ni kwa ajili ya Mungu, hapana kwa ajili yangu.
all the ideas I had to you, Solomon, and you build it, because it's for God, not me. Some of us will never see our dreams fulfilled.
Wamoja wetu yawezekana maono yetu hayatatimizwa na watu wengine ndio watapewa utukufu.
Someone else will get the glory. Your son might build the house.
Yawezekana mwanawe ndio atajenga ile hekalu, sio kwa ajili yako, bali ni kwa ajili yake.
It's not about you. It's about him. When your heart is there to serve,
Wakati moyo wako unapokuwa huko mahali pale kwa ajili ya kuhudumia au kutumika,
you can be settled
unajikuta ya kwamba una amani mahali popote pale ulipo.
wherever you are.
We can dream for other things.
Unaweza ukaona maono, ukaota kwa ajili ya vitu fulani.
You can pursue other things.
Unaweza ukakariri, ukatumikisha vitu fulani, lakini unakuwa hauishi kwa ajili yavyo, bali unaishi kwa ajili ya Mungu.
But we don't live for them. We live for God. Some of us in the West, not all of us,
Wamoja wetu kutoka upande wa mashariki huku
we have so much choice
tunakuwa watu wa kuchagua chagua chagua chagua, na tunakuwa tumeneemika au kupata kibali.
and privilege. We get confused thinking, I must find the thing.
Tunakuwa tunachanganyikiwa katika hatua za kusema nijaribu nipate hiki kitu.
As many of us know,
Kama jinsi wengi wetu tujuavyo
most of the world don't have a choice.
ya kwamba wengi katika dunia hawana chaguo.
They just take the opportunity in front of them that day.
Hawana chaguo, bali wengi wanajikuta ya kwamba wanachagua kile kenye kimepatikana ndio wanaenda nacho.
When your heart is to serve God,
Wakati moyo wako unapokuwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, ikiwa wewe una chaguo au chaguo hauna,
whether you have choice or not, you can live with purpose
unakuwa unaishi ukiwa na malengo na unakuwa una amani.
and be settled. It doesn't kill your dreams,
Inakuwa sio eti inasukuma au inatupa maono yako, hapana,
but it makes you live for now
bali inakufanya wewe kuishi kwa sasa kwanza, kwa sababu ni kwa ajili ya Mungu.
because it's about God. We don't wait to serve Him.
Hatusubiri ya kwamba mpaka wakati kesho ndio tutamtumikia Mungu, hapana,
We just serve Him.
bali tunamtumikia wakati wote,
When we get to heaven,
ili tukifika mbinguni,
I think we will want to hear about all the great things we did.
tunapenda tukifika mbinguni tupate kusikia vitu vyote vizuri ambavyo tulivyovifanya.
I think we'll be surprised
Lakini ninaamini tutashangazwa sana
at which of the moments God sees as great.
ambao ni wakati gani ambao Mungu aliona ya kwamba hizi ndio wakati zinazostahili kwako wakati ulipokuwa hapa duniani.
So number one, we savor, know God.
Kwa hiyo tunamtumikia Mungu tunayemjua ili tumutumikie.
And then we serve Him. It's a position of the heart.
Kwa hiyo iwe moyoni umjue kwanza Mungu alafu umtumikie.
But then David says to Solomon
Kwa hiyo Daudi akasema kwa Sulemani
that you need to seek God.
eti umutafute Mungu,
And if you seek Him,
na ukimtafuta eti utamuona.
He will be found. I don't think this seeking
Nadhani sidhani kama kutafuta huku
is to know specific things.
sidhani kama kutafuta huku ni kutafuta kwa kusema ujue baadhi ya mambo.
That's good, and we believe God speaks.
Ndiyo, ni vizuri tunaamini ya kwamba Mungu hunena,
I think this seeking is to seek His face.
bali ninawaza kutafuta huku ni kutafuta uone uso wake, ni kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni,
Is to seek first the kingdom of God. It's about dependency.
ni kuhusu kuwa uhuru, ya kwamba ninahitaji nimupate, ninahitaji niwe naye Mungu.
I need to find God. I need to have God. And the Bible promises success if you seek God.
Na Biblia iliahidi kufaulu ya kwamba mkimtafuta mengine yote yatafanya nini?
Hebrews 11 verse 6.
Huyo ni Waibrania 11:6,
Whoever would draw near to God
ya kwamba yeyote atakayemsogelea Mungu lazima kwanza aamini ya kwamba Mungu yupo
must believe that He exists and that He rewards those who seek Him.
na ya kwamba yeye huwalipa Kiswahili kizuri,
Benefits,
Wamtafutaye
yeye hutoa malipo kwa wale wote wamtafutao,
Because He's good.
zawabu.
kwa sababu yeye ni mwema.
I'm not talking about money.
Sizungumze kuhusu pesa, inaweza ikawa pesa hiyo.
There might be that. I'm not talking about comforts.
Sizungumze kuhusu kuwa na maisha mazuri, inaweza kuwa hiyo,
There might be that. But He rewards you with Him.
lakini yeye huwapa thawabu wale wote wamtafutao au wale wote ambao wako naye.
The life of God. So we savor, know God.
Kwa hiyo tumtumikie na tumjue, tumtafute.
We serve Him. We seek Him. So these are things we can do.
Hivi ni vitu ambavyo kila mmoja wetu anastahili kuvifanya.
And then David says to his son,
Kwa hiyo Daudi akasema kwa mwanawe, mstari wa 10, ambao tambua ya kwamba Mungu amekuchagua ili upate kujenga nyumba.
verse 10, realize that the Lord has chosen you to build the house. Be secure,
Kwa hiyo uwe na ulinzi, uwe mtulivu,
stable, success or failure.
kufaulu au kushindwa,
Know that He has chosen you.
ujue ya kwamba Mungu amekuchagua.
Yes, for purposes,
Amekuchagua ndio kwa malengo,
but realize now
lakini utambue sasa hivi ya kwamba amekuchagua wewe upate kuwa mwanawe.
that He has chosen you to be His child. When you weren't interested in Him,
Wakati unapokuwa umependezwa naye au wakati unapokuwa haupendi kumtumikia, inakufanya wewe kuwa na ulinzi na utulivu.
when you weren't serving him, it makes you secure. But also realize he has chosen you to do work.
Lakini ukumbuke pia kwamba Mungu amekuchagua wewe kwa ajili ya kufanya kazi.
A Christian can live every day with a sense of destiny.
Wakristo wanaweza jikuta kila siku wanaishi maisha kwa ajili ya kusema pale makao yajayo,
Because even if you make a mistake,
kwa sababu hata unapokosea lakini unajaribu kumfuata Yesu,
but you're trying to follow God, he will work all things together for good for those who seek him.
atakwenda kuyafanya mambo yote mazuri kwa wale wamtafutao, kwa sababu yeye ni mkombozi.
He is a redeemer. And it says that he apportions the times and places we live.
Eti yeye na inasema ya kwamba yeye yuko pale kwa wakati na saa na nafasi tunazoishi.
Insecurity
Katika hali ambazo haziko nzuri,
makes us think about ourselves.
wakati tunapojikuta ya kwamba hatuna ulinzi, umetoka kwetu, tuko mwinsecurity, tunajifanyaka kuanza kujiwazia sisi wenyewe,
And we get focused on ourselves.
na tunajikuta tunaanza kuangalia gisi sisi wenyewe, yani unaangalia maisha yako au jamii yako, na mwisho wa siku unajikuta ya kwamba haukumaliza vizuri.
And that doesn't end well. We get tired worrying all the time.
Tunajikuta ya kwamba kila wakati tu uko na mashaka, uko unajiuliza maswali ya kwamba je, niko ninafanya lililo sahihi?
What people think. What am I doing the right thing? Security makes us think about God.
Kwa sababu ulinzi unatufanya sisi kuwaza kwa ajili ya Mungu tu,
And it means when we do things,
na inamaanisha wakati tunapofanya mambo,
we're not trying to achieve God's thumbs up.
hatuko tunajaribu kufanya mambo ili Mungu atupatie okay, hapana.
We already have that
Kwa sababu hiyo okay tumekwisha kuipewa katika Yesu.
in Jesus. But it means we can put all our energy
Lakini tunapotia nguvu zetu zote inakuwa tu ni kumtumikia.
into serving him. And only then,
Na ni baada ya hapo,
after being secure, seeking God, serving him, savoring him, only after all of that outward
baada ya kupata ulinzi na kutulia na kumtafuta na kumtumikia na kuhudumia, baada ya vyote hivyo ukivichukua na kuvipeleka kwa Mungu ndani ya moyo wako, hapo sasa ndipo Daudi alimwambia Sulemani, uwe hodari, uwe hodari.
and inside, then David says to Solomon, be strong. Wahadari. Wahadari.
Yes, uwe hodari.
Wahadari. We don't start there.
Hatuanzie hapo, tunaanzia huko kwa kutumikia, na matunda ndio nguvu zetu.
We start there. And the fruit is that we find strength, conviction.
Kutubu au ujio wa watu,
But that comes from security.
kukubali na kuitika kunatoka kwa ulinzi, kunatoka kwa kumtumikia Mungu.
That comes from savoring God. Our endurance or perseverance
Kudumu kwetu katika mateso
comes from all the things I've already said.
kunatoka, kunaambatana na vitu vyote hivi ambavyo nimevisema.
It is the privilege.
Kwa hiyo ni kibali.
We have all the tools required.
Tunazo kila silaha zinazohitajika.
As Paul says, to live is Christ,
Kama Paulo alivyosema ya kwamba kuishi ni faida katika Kristo,
to die is gain.
eti kukufa ni faida na kuishi ni faida.
That's very freeing. It's a win-win.
Kwa hiyo yote kwetu ni faida.
If you're alive today, God is keeping you alive
Kwa hiyo kama wewe uko hai siku ya leo, Mungu anaendelea kukuweka hai ili upate kumtumikia, uzae matunda.
for fruitful labor. Otherwise, he takes us to be with him.
Au bila hivyo ungelikuwa huko mti usiozaa matunda, pengine angelikuwa alisha kuvuna zamani, ukakwenda ukakala ukakae pamoja naye kule.
And he delights in you more than you can understand.
Na yeye anajitukuza ndani yako zaidi ya zaidi ya jinsi wewe uwezavyo kufikiria.
There's pain in us,
Kwa hiyo
but there is beauty awaiting.
kuna maumivu ndani yetu, lakini tujue ya kwamba kuna mazuri yajayo hapo mbele.
In the Bible, you often read this phrase,
Katika Biblia mara kwa mara huwa mnasoma andiko hii
be strong and courageous.
ya kwamba iweni hodari, iweni hodari, iweni hodari na wenye nguvu.
Be strong and courageous. Be strong and courageous. Not from just trying harder to be brave,
Sio kwa kujaribu eti inanishinda unarudia, bali upate nguvu zote za kutosha katika mambo yote haya ambayo nimeyasema.
but from finding strength in all the things I've said. And then my final point.
Na pointi yangu ya mwisho ya kumalizia, ya mwisho inasema kwamba fanya mwanangu.
The last thing he says, do it. You need to start.
Unahitajika kuanza sasa, unahitajika upige hatua sasa.
You need to take action. But that comes after everything else.
Na hii hatua ambayo ya kufanya inakuja baada ya hivi vingine vyote ambavyo nimesema alishakuwa navyo.
Action is our faith response.
Hatua Ndiyo jibu yetu pekee ya imani yetu.
So what is your next step?
Sasa wewe hatua yako ya kufuata ingine ni ipi?
Are you savoring God?
Je, unamtumikia Mungu?
Have you decided in your heart that you will serve God?
Je, umekwenda kuamua ndani ya moyo wako ya kwamba utamtumikia Mungu?
As I read this morning, Peter says yes with no objection.
Eti kama jinsi nilivyosema asubuhi ya leo, Petro aliitika akasema ya kwamba ndio, bila sababu yoyote au kikwazo.
Are you seeking God constantly?
Je, wewe unamtafuta Mungu mara kwa mara?
Longing to see his face?
Je, wewe unatamani kuona uso wake?
Longing to be in his will?
Je, wewe unatamani kuwa katika njia zake?
Are you secure?
Je, wewe una ulinzi?
Don't wait and hope it will happen.
Eti usisubirie kufikiria ya kwamba vitafanyika, vitatokea.
Read the Bible.
Soma Biblia.
Cry out for the Holy Spirit
Omba Roho Mtakatifu
so that your life is spent in security,
ili maisha yako yapate kuwa katika ulinzi, na hapana kuhusu mashaka ya wananifikiriaje, wananisemaje, watafanyaje.
not worrying about what other people think. What do you need to start doing today?
Unahitajika nini kwa kusema upate kuanza kuifanya ile kazi siku ya leo?
In one version of the Bible, the Message version,
Katika barua au katika utafsiri wa Biblia ingine inasema,
it tells the Bible in a bit of story language.
inatuambia kuhusu historia hii kwa lugha nyingine ya kirahisi rahisi.
It says this: look sharp now.
Inasema hivi ya kwamba nendeni sasa mkanunue,
God has chosen you to build the house.
kwa sababu Mungu amekuchagua ili upate kujenga hekalu.
Be brave and determined
Amekwenda kujitoa kwa ajili yako.
and do it.
Kwa hiyo yeye ni mwenye busara na amepiga maamuzi ili upate kuifanya.
And I want to finish just by telling you a little bit about Jesus.
Na kwa hiyo nataka kumalizia kwa kuambieni habari kidogo kwa ajili ya Yesu.
Jesus was the greater David,
Eti Yesu ndiyo Daudi mkuu, ndio Sauli mkuu.
the greater Solomon. He savored his father. He knew God.
Yeye alimtumikia babaye, alimjua Mungu.
He would spend time with his father when he was on earth.
Alikuwa na muda ambaye alikuwa akiua na Mungu wake au baba yake wakati alipokuwa hapa duniani.
He would withdraw.
Alikuwa na Mungu.
He was helped by the Holy Spirit.
Alikuwa akisaidiwa na Roho Mtakatifu.
He knew the words of God.
Alijua neno la Mungu.
He served God.
Alimhudumia Mungu.
Jesus said, not my will, but yours be done.
Yesu alisema ya kwamba sio kwa mapenzi yangu bali mapenzi yako yafanyike.
We would have thought Jesus dying was a terrible mistake.
Tungelifikiria ya kwamba kufa kwa Yesu Kristo ndio kosa kubwa sana iliyofanyika hapa duniani.
But even Jesus chose to serve God's will.
Lakini hata Yesu aliamua kusema hamutumikie Mungu baba yake.
Jesus sought God.
Yesu alimuona Mungu.
Jesus was secure in his calling.
Yesu alikuwa na ulinzi tosha katika wito wake.
When he was offered glory and worldly success,
Wakati alipopewa utukufu na kufaulu kwa hapa duniani,
he rejected it to do the Father's work.
bali yeye alivikana vyote kwa ajili ya baba yake.
He didn't need people to praise him.
Hakuhitaji mtu yeyote yule amsifu, kwa sababu alikuwa na ulinzi tosha.
He was secure. And he started and finished the work. He did it
Na alianza na akaimaliza kazi
so that you and I can be here today.
ili wewe na mimi tupate kuwa mahali hapa siku ya leo.
One day I want to get a tattoo.
Siku moja nitakuwa na tattoo
I wanted to say Tetelestai,
ambayo ninapenda ipate kwenda kusema hilo neno alilolisema,
which Jesus cried on the cross.
ambao inasema ya kwamba Yesu Kristo msalabani, ambayo inamaanisha yamekwisha.
And it means it is finished. But I think my body will change too much for me to put it there.
Lakini nikiweka ile tattoo ninaamini ya kwamba mwili wangu pia utakuwa umebadilika sana. Sasa sio vizuri ubadilike.
Friends, it is finished.
Wapendwa, Yesu alisema yote imefanya nini? Imekwisha.
He has done it.
Amefanya yote.
Be strong and in his power, do it.
Muwe hodari na kwa nguvu zake tuyafanye.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Makofi, makofi, makofi. Makofi. Bwana Yesu asifiwe. Unangoja nini? Mungu yuko anazungumza na sisi siku kwa siku, tunangoja nini?
What are you waiting for? God is talking to us every day.
Unahitajika nini?
What do you need?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unasubiria mpaka Mungu akuchukue kama jinsi alivyomchukua Nani yule aliyekuwa anakimbia akaenda kamatiwa na samaki? Ndio ni Noa, Yona, Jona.
Are you still waiting for God to do this, to repeat himself over Noah to your life, like the way he did with Noah, Jonah?
Ndio nani? Mnamjua eh? Kwa hiyo msisubirie Mungu aanze enda kuchukua watu kama gisi alivyofanya kwa Yona.
So we shouldn't wait and wait until we see something like that happening again.
Sio kesho, ni leo.
It's not tomorrow, it's today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu alituleta hapa Sweden, Europe, ana malengo.
The good Lord brought us to Sweden, brought us to Europe. He has his own ways for us.
Mkumbuke tuna wiki ambayo mtumishi wa Mungu Phili aliposema, alituambia ya kwamba talanta unayo,
We should remember by the time that Phil was preaching, he told us the talent you have.
ambao kila mtu amepewa talanta yake, kuna wamoja, wa 10, wa 5.
Because we know that there are people who are given gifts, different kind of gifts that they have.
Na inawezekana ya kwako umefanya nini? Umekwenda kuizika mubudongo.
And possibly you bury your own into the dust.
Hiyo haijakuwa jibu nzuri.
That's not the right answer.
Jibu nzuri ni kuhakikisha hivi vyote ambavyo tumeambiliwa hapa
The right option is trying to follow all this that we've been told today,
ya kwamba vinafanya kazi.
that they work
Unafanya kazi.
and you work.
Usipotumika kazi, chuma ikikala nafasi moja kwa muda mrefu
If you don't work, you know the steel, when it stays at the same place for a very long time, it gets stained.
kinapata kutu na it get rusted. Okay. Na kinapopata kutu kinakuwa kimepoteza thamani.
And when it gets the stains, it's worthless.
Kwa hiyo tuanze leo.
So we need to start today.
Acha Mungu atubariki. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu kwa neno nzuri ya siku ya leo.
Be blessed for the good word of today.
Nina imani ya kwamba kwa watoto wa kanisa la Neema tutaona mabadiliko kwa kuanzia leo hii.
I'm very hopeful for this word. It's going to change a lot of Neema people, Neema children.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi Mungu atubariki. Makofi tena, shangwe na vigelegele kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Let God bless us. Clap for the Lord. Clap.
Tutapigia mtumishi wa Mungu tena makofi pamoja na wageni wote pamoja.
Clap again, clap again, clap again. Clap together for the word of today.
Asante sana.
Thank you very much.
Tunaingia kwenye matangazo.
It's now a time for announcements.
Na kabla hatujatangaza,
And before we start announcing,
tunasema karibu kwa mtumishi wa Mungu Phili.
we actually welcome Philip.
Kama kuna maneno ambayo atakayokwenda kutuambia,
If there is anything that you tell us for today,
awe karibu sana.
you are welcome.
Yes, so just a reminder that next Sunday
Ukumbusho tu, wiki ijayo
is our 3-service Sunday.
hiyo itakuwa ni wakati wetu wa kuingia mara tatu.
So English, Swedish, and then Swahili.
Tutakuwa na Kiingereza, tutakuwa na Kiswidi na pia Kiswahili wakati wao.
So Swahili at 2 o'clock.
Hivyo Swahili inamaanisha ya kwamba mtaingia saa 8 za mchana.
So please come and make sure everybody knows a later start next Sunday.
Tafadhali sana muwahi kuja kwa hiyo muda na mjue muda na muhakikishe mmeambia wenzenu ya kwamba ndo muda tutakaoanza nao.
And please keep praying for our Swedish service.
Na tunawaomba muendelee kuwaombea wenzetu wa Kiswidi.
Remember, your children are learning Swedish.
Kumbukeni wanenu wanasoma Kiswidi.
This will be a place where we'll be able to mix together.
Na hii itakuwa ni nafasi ambayo itakuwa nawasaidia hata wao kuchangamana na wenzao.
That's why it's in the middle.
Na ndiyo maana tunaiwekaga iwe katikati.
So it'll be a place where we mix together.
Inakuwa ni wakati wa kuwasaidia hata waweze kuonana na waweze kuchangamana.
So it's for the future,
Hiyo ni kwa sababu ya mbele wakati ujao.
but we start working today.
Lakini ili tufikie huo wakati ujao tunaanza kufanya kazi sasa hivi.
Amen. God bless you.
Asanteni sana.
Tuna lingine tangazo
We still have some more announcements.
kusema kwamba tumeshukuru wale wote ambao wamefika kwenye mkutano wetu.
We are very thankful for all those who have come to our service.
Tumefanya vizuri sana.
We did so well
Tumeona baraka nyingi kwa Chakula na kwa neno la Mungu.
and we saw blessings a lot For the food and for the holy food, which is the word of God.
Na pia tunashukuru wale wote ambao wamefanya mchango
And we thank everyone that has contributed
kwa ajili ya kukamilisha hii mkutano.
for this thing to happen.
Mchango wetu ambao tumeufanya,
The contribution that we did,
tuliufikirisha au tumeufikisha
we took it to the people concerned
kwa kanisa letu la International,
in the international church,
na wakafanya jinsi ambavyo tumeona.
and then they did what we saw that they did.
Na kwa hiyo tunasema asante sana.
And we are very thankful for your contributions.
Nadhani hakuna lingine tangazo,
I think there is no more to say,
bali tunawashukuru wote ambao wamefika kwa siku ya leo.
but we thank everyone who was available today.
Mungu awabariki sana.
May the good Lord bless you so much.
Karibu kwa siku nyingine,
We still want to see you another day
hata wakati Yesu atakaporudi.
until the time that Jesus is coming back.
Kwa hiyo tunamaliza, tusimame.
So we are done. We should stand up.
Haleluya.
Hallelujah.
Okay, tunapomaliza acha tumuombe mtumishi wa Mungu Jeff,
While finishing off, we ask Jeff,
mzee wetu apate kuja kubariki taifa la Mungu
our elder, to come and bless the folk of God,
ili apate kuja kubariki kwa maombi.
to come and bless us with a word of closing prayer.
Kwa wakati umeme unapokuwa unaenda.
By the time that we see the electricity just going, he will be praying and blessing us.
Thank you, Father, that you are with us here today.
Kwa kuwa uko na sisi hapa siku ya leo.
Thank you that there's unity in your spirit.
Asante kwa sababu kuna umoja na kuna roho wako.
We thank you for the word that we've heard today.
Tunakushukuru kwa ajili ya neno ambayo tumesikia siku ya leo.
And we say, yeah, we are ready.
Na tunasema kwamba ndiyo tuko tayari.
And we just pray your blessing on
Na tunaombea baraka yako kwa kila mmoja wetu mahali hapa.
each person here. And we say together, Amen.
Na kwa pamoja tuseme amen. Tunataka picha hivyo hivyo gisi mlivyo. Kama hutaki picha tu jali.
1, 2. Thank you. This is for my church. 1, 2, 3. Hey! Thank you.
Team, I need your help with a few things. So you're going to have a few people to help come put away the cables and things like that. Everyone else, you can stack some chairs and put them towards the coats in about stacks about 5 or 6. And then we need some people just to kind of sweep up after some of the kids and they're picking up and stuff like that.